Ndio na mkutano wa leo. Tumeona leo kwenye mkutano wa manabii na mitume, lakini inaonekana mkutano wa ndani ambao wamekuonyana na kuwekana sawa kwa baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea. So tumeona mzee wa upako amekuita na kushirikiana naye kwenye hili jambo, labda ukaribu wenu ukoje?
Kwanza nimshukuru mzee wa upako Anthony Lusekelo. Kwa kweli amenionyesha upendo hali ya juu sana. Toka alivyoona nakemea akasema sio wewe, ni kibali cha Mungu. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini kikubwa zaidi niwashukuru, nimemwona hapa maaskofu wengi. Ilikuwa ni shughuli ya maaskofu wa Tanzania nzima, wa manabii Tanzania nzima ndio walikuwa hapa. Kwa hiyo na mimi nikapata mwaliko, wakaniambia tunataka utufafanulie kwa nini unasema zile kauli zako, kwa sababu ni kauli kidogo ambazo nadhani kama kanisa zitakuwa zinatufundisha kitu kama watu wenye hofu ya Mungu. Nikaona basi mwaliko huu na mimi na nafasi, kwanza wamenipa heshima kubwa nije kama kijana, lakini kama Mtanzania na kama Mkristo kuja kuwaelewesha kidogo. Na ndio maana leo Lusekelo umeona maaskofu wengi, nadhani mmewaona pale. Kwa hiyo nami nikapewa nafasi nikawaambia kwamba inafika wakati askofu anampigia simu mkeo mpaka askofu saa 8. Nabii huyo anampigia simu mkeo saa 8, umelalaje? Saa 8 usiku. Asubuhi saa 1 anapiga simu, umeamkaje? Saa 7 umekula. Sasa anakuwa kama kaoa yeye. Lakini ukiangalia zaidi unakuta kuna dini hapa katikati. Kwa hiyo tunakuwa tunaumia, wababa wengi tunaumia ndani ya nyumba napo, kwa sababu wake zetu wengi wana machungu na familia zao, wanazilinda familia zao kupitia Roho Mtakatifu. Lakini wametokea manabii feki, na nimewaambia ukweli pale, wametokea manabii feki ambao wameingia kwa nguvu, wanajifanya wana upako, wamesoma tu Biblia mistari miwili mitatu, wamekuja kwa nguvu, wanafanya wanajali, wana handling, kumbe ni matapeli. Kwa hiyo nimewasihi wazee wenzangu hapo, baba zangu, na niendelee kumshukuru sana Anthony sana. Kiukweli ananifundisha, nimekuwa mtu wa kiroho, nimekuwa mtu wa kusamehe, nimekuwa mtu wa kusema ukweli, lakini nimekuwa mzalendo katika taifa letu. Kwa hiyo niseme tu kwamba manabii wamekubaliana na hoja zangu na wameniambia wataniombea, na nyie ni mashahidi, mmewasikia kwamba wamekubaliana na yale yote niliyokuwa nimeyasema ni ukweli mtupu, na tuzidi kupaza sauti, kwa sababu tukiachia hivi wahuni wengi watavamia imani na hatutakubali. Kwa hiyo nimshukuru Anthony, asante sana mzee wangu.
Ndio.
Na kilichozungumzwa leo, labda una lipi la kuambia watumishi lakini wa Tanzania kwa ujumla?
Hapana, unajua sisi ni watu, tuna makabila mengi, hatufanani mila wala utamaduni, na tuna watu wa rangi mbalimbali, Wahindi, Waarabu, wa Somali, wa China, lakini sote ni Watanzania. Yale ambayo nadhani ndio sivyo, tukae tuzungumze. Maana miongoni mwa utamaduni wetu ni kuzungumza, tusitakiane mabaya, tusitamani mwingine afe apotee, tusifanye hivyo. Kama kuna mwenzetu anakiuka maadili, sababu maadili ya mwisho yanayotuunganisha sio dini. Na tukamka katika dini mkakorofishana, lakini maadili kama Watanzania, sababu Tanzania ni kubwa zaidi ya dini zote. Dini vikundi, lakini Tanzania ni moja. Kwa hiyo ndio nasaha ambazo nimesema hata pale, wakati wote tuongee mambo ambayo yanatuunganisha. Yale ambayo tunakosana ndio sivyo, Biblia inasema muonyane kwa upole. Oh, mimi nasema hapo mimi mtachuja, mtachuja kwenu. Basi ndio hayo tu.
Okay. Labda Steve naye kuna vitu amevizungumza pale kama msanii, lakini unamuona kwenye utumishi sasa
Unasema nini? Hata wanaofanya ni utumishi. Utumishi wa uchungaji tu. Hata anaofanya huo wa kuchekesha watu na stress, anawachekesha watu wanapona. Nao ni utumishi mkubwa. Kucheka kazi. Unajua ukicheka una sumu tu mwilini. Unajua watu wafikiri utumishi ni kuwa mchungaji, kuwa askofu. Utumishi ni jambo mtambuka. Hata wewe ni mtumishi kwa kazi unayofanya hapa. Sababu hapa uvuti bangi, unataka kuwabadilisha watu. Kwa hiyo Steve ana talanta yake iliyopewa kuchekesha, na ni mmoja wa wasanii ambao mimi ana moyo mzuri sana Steve. Ile kwenye misiba ya wenzake, kwa sababu unajua maisha ni ya kwako, lakini msiba wetu wote. Anakwenda kwenye misiba ya wasanii wenzake wakiumwa, ndio mimi anampenda Steve vile. Kaji mtu anaitwa sijui mzimu sijui, kampigania kenda kutibiwa anaumwa moyo.
Ni kijana ambaye mimi namheshimu na nampenda sana na namthamini sana. Sana kabisa. Hata wanamuita Steve Nyerere, unauona unyerere ndani yake kabisa. Kana hekima, ana hekima fulani. Hata ukimtukana atakasirika leo, kesho atasamehe. Simuone yuko mwanafea sije. Mwaifea sije. Amesema bana mimi ni nani bana, kama kachaguliwa na rais. Mimi naweka manyanga chini, nakubali aishe mheshimiwa waziri naibu. Anatambua. Sasa ni hekima ya juu. Kama juzi kule kwa yule mdogo aliugua koo sijui. Akapiga na magoti, bwana samehe, nilifikiri kama binadamu. Kwa Mungu ana mambo yake. Huyo ndio Steve Nyerere.
Naam, Steve Nyerere amepaza sauti juu ya manabii wanaochafua utumishi kwa namna ambayo wanafanya kwa lengo la kujinufaisha zaidi, na akapaza sauti kwamba tupige sapoti zaidi wale ambao wamesimama katika haki. Hatua hiyo kwake wewe ulipokeaje kama miongoni mwa watumishi wa Mungu?
Ni kwamba hata Yesu wakati anafanya kazi yake ya huduma aliwauliza wanafunzi, watu wanazungumzaje? Sema watu wanasemaje kuhusu mimi? Wakasema wewe nabii, wewe si nani, wewe nani? Kwa hiyo ni vizuri kujua site wanasema nini. Kwa hiyo Steve amewakilisha maneno ya site. Site kuna watu wanaona kama si manabii wa uongo, watumishi wa uongo. Na kwenye mamba hamkosi kenge. Tatizo kenge wanapokuwa wengi. Kwenye mamba mkosi kenge, tatizo linaanza kenge wanapokuwa wengi. Kwenye magua mkosi ngano. Hata hapa katika nyinyi kuna ambao si watu wa habari. Chopeka tu. Kwa kila katika sekta kuna ndio.
Na kilichozungumzwa leo, labda una lipi la kuambia watumishi lakini wa Tanzania kwa ujumla?
Hapana, unajua sisi ni watu. Tuna makabila mengi. Hatufanani mila wala utamaduni. Na tuna watu wa rangi mbalimbali, Wahindi, Waarabu, wa Somali, wa China, lakini sote ni Watanzania. Yale ambayo nadhani ndio sivyo, tukae tuzungumze. Maana miongoni mwa utamaduni wetu ni kuzungumza. Tusitakiane mabaya, tusitamani mwingine afe, apotee, tusifanye hivyo. Kama kuna mwenzetu anakiuka maadili, sababu maadili ya mwisho yanatuunganisha sio dini. Na tukamka katika dini mkakorofishana, lakini maadili kama Watanzania. Sababu Tanzania ni kubwa zaidi ya dini zote. Dini vikundi, lakini Tanzania ni moja. Kwa hiyo ndio nasaha ambazo nimesema hata pale. Wakati wote tuongee mambo ambayo yanatuunganisha. Yale ambayo tunakosana ndio sivyo. Biblia inasema muonyane kwa upole. Oh, mimi nasema hapo mimi mtachuja kwenu. Basi ndio hayo tu.
Okay. Labda Steve naye kuna vitu amevizungumza pale kama msanii, lakini unamuona kwenye utumishi sasa na.
Unasema nini? Hata wanaofanya ni utumishi. Utumishi wa uchungaji tu. Hata anaofanya huo wa kuchekesha watu na stress, anawachekesha watu wanapona. Nao ni